Katika nuru.
Twashirikiana sisi kwa sisi
Tunashirikiana sisi kwa sisi na damu yake Yesu mwana wake
na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote.
Basi hiyo ndiyo sababu yule aliyekufa ni Yesu mwana wake Mungu wetu. Na jana ndio nikakwambia mwana wa Mungu ni Mungu katika asili. Usifikiri ni mwanadamu alikufa. Unafikiri Mungu atatoa mwanadamu akufe? Si angetoa Dasha akufe kazi ishe. Mungu hakumtoa Dasha ama Sule afe. Hawa mwanadamu hana gharama yoyote anaweza kulipa ya deni. Mungu alimtoa Yesu sehemu yake mwenyewe. Hiyo ndio ingeweza kulipa deni ya dhambi. Na ndio sababu tunajadili mada hiyo. Sasa ina faida gani? Leo Waislamu wanaongelea kiama ya wafu. Kwa mujibu wa Biblia, kama Yesu angeingia kwa kaburi, akwame, akose kufufuka, wale wanahubiri habari za kiama ya wafu wangekuwa wanaongea uongo, kwa sababu kiama ya wafu ameleta Yesu kwa kufufuka kwake. Wakorintho wa kwanza 15, 12 na 13, alafu uruke 21. Changamka.
Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza 15, 12, 13, alafu uruke 21.
Inasema hivi.
Inasemaje?
15, 12 hadi 13, kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza.
Ndio. Safi.
Basi ikiwa Kristo
Ikiwa Kristo
anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu,
kama Yesu anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu,
mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu?
Kuna watu ambao wanadai ya kwamba hakuna kiama ya wafu, na wakati huo tunahubiri Yesu alifufuka katika wafu. Soma 21.
21 inasema hivi.
Ndiyo.
Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu,
yani mauti ililetwa na mtu kwa kutenda dhambi, kadhalika na kiama ya wafu ambaye ni nani?
kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu Yesu Kristo.
Yesu Kristo alichukua mwili wa binadamu ili aweze kulipa deni ya dhambi. Msomaji, 2:7 wa Filipi.
Mwalimu, 2:7 kitabu ni cha Wafilipi.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi.
Twende.
Iweni 2:7 kitabu ni cha Wafilipi. Samahani kidogo. Inasema hivi katika 2:7 kitabu ni cha Wafilipi.
Safi.
Bali alijifanya kuwa hana utukufu.
Bali Yesu alijifanya kuwa hana utukufu.
Akatoa namna ya mtumwa.
Yesu akatoa namna ya mtumwa.
Akawa ana mfano wa mwanadamu.
Rudia.
Akawa ana mfano wa mwanadamu.
Rudia.
Akawa ana mfano wa mwanadamu.
Rudia.
Akawa ana mfano ya mwanadamu.
Kumbe Yesu hakuwa mwanadamu. Alichukua namna ya utumwa, akawa na mfano wa nani?
Wa mwanadamu.
Tupe habari.
Akawa tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu,
Alipoonekana ana umbo kama umbo la mwanadamu,
alijinyenyekeza.
Yesu akajinyenyekeza,
Akawa mtii,
akawa mtii,
akawa mtii hata mauti,
Akawa mtii
hata mauti.
Ya naam, mauti ya msalaba.
Naam, mauti ya msalaba, ya msalaba.
Kwa hivyo Yesu alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti ya msalaba. Kwa hivyo Yesu alichukua mwili akawa afe msalabani. Sasa mada ya leo, alikufa ama hakufa? Hiyo ndiyo swali. Sasa ndio nimeanza mada. Hiyo ingine ilikuwa mkadima. Hiyo ingine ilikuwa mkadima. Sasa mada, sikiliza. Kwanza ninatoa changamoto kwa Waislamu. Kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nasi. Na ninaahidi leo, na niliwaambia mimi sichezi. Kama nyinyi mmekuja kwa mdahalo kucheza, mimi sichezi. Mimi kile ninachouliza kama mtakijibu, mimi sitaogopea mtu. Nitapiga shahada hapa hapa na nikuwe Muislamu wa kweli. Kama mtajibu, sikiliza swali. Na ninaomba watu ambao mko huko nyuma msiniongeleshe.
Mtu anyamaze. Msinijibu au nini? Mimi naongea na nyinyi, nyamazeni mnisikilize. Kama kuna mtu atakayejibu hoja huyu Dr. Sule, naomba usikilize hoja nitakayoijenga ya kwanza, ajibu. Akijibu tu hiyo na shahadia. Qur'ani 4:157.
Inasema, na kwa ajili ya kusema kwao,
Twende. Na kwa ajili ya kusema kwao,
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu.
sisi tumemuua. Kuna watu ambao zama za Mtume Muhammadi wanadai watamuua Muhammadi kama walivyomuua Isa zama za Muhammadi. Wanaambiwaje?
Hali hawakumuua wala hawakumsulubu,
Ndio, ndivyo. Kama hamjui sababu nzuri ya haya, mniambie mimi niwatolee hadithi. Nyinyi hamjui sababu. Hawakumuua wala hawakufanyaje?
wala hawakumsulubu.
Imesema hakufa
Hawakumuua wala hawakumsulubu.
wala. Sasa sikilizeni hoja, msifikiri nacheza. Naomba msaidiane hapo, mko walimu wengi. Kuanzia Qur'ani sura ya kwanza mpaka sura ya mwisho, naomba andiko linalosema Yesu hakufa hata kwa hadithi za Muhammad. Si hawakumuua. Sasa kwa nini niseme alikufa na kuna andiko linalosema hawakumuua? Kwa nini niseme hivyo? Qur'ani 8:17. Kuna wengine waliuawa na Mungu akasema hawakumuua. Inasema hawakufa. Walikufa, lakini Mungu anasema nyinyi hamkuwaua. Si kusema hawakufa, walikufa, lakini wanaambiwa hawakuwaua. Soma andiko.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Sasa sikilizeni hoja. Ehe.
Hamukuwaua nyinyi,
Hamukuwaua nyinyi.
lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaua.
Kwa hivyo walikufa ama hawakufa?
Walikufa.
Na wanaambiwa hamukufanyaje?
Hamukuwaua nyinyi, walikufa.
Lakini walifanyaje? Nani aliwaua?
Mwenyezi Mungu.
Sasa kujeni mtoe andiko Yesu hakufa. Kunyeshe mvua ya makunguru. Sasa mimi natoa aya sasa ndani ya Qur'ani kupitia kwa mashehe ambao wamekubalika katika Uislamu. Mungu ndiye alimuua Yesu, sio wale walisema watamuua. Muje mpite ndani kama nyinyi vidume. Msomaji, chukua Qur'ani ya Ibn Kathiri.
Niko nayo.
Ibn Kathiri ni mtafsiri wa Qur'ani anayekubalika katika dhehebu la Kisuni. Sasa katika hiyo 3:55 nipe fafanuzi, commentary ya hiyo aya
3
3:55 inasemaje?
inasema hivi: Inni mutawafika,
Ini mtawafika,
mimi nitakufisha.
mimi nitakuwa.
Maanahu, maana yake mumituka, nitakuwa.
Ndio. Maliza.
Waqala Ibnu Idrisa an Ibnu Ishaqa amatahu Allahu thalathati ayami,
Safi. Ndio. Mungu alimuua Yesu
siku tatu.
siku tatu.
Thumma ba'athahu.
Hebu sikilizeni, sikilizeni, naomba hivi kama hii ni wa kweli. Tafadhali naomba. Na mimi sitaki mjadala wa mzaha. Mimi nataka mjadala wa kweli. Huu ni mjadala wa elimu na una mchezo. Na ninamwaminia Sule ni mtu ambaye amehitimu kielimu. Naomba tusiweke mzaha hata kidogo. Kama hiyo Kiarabu nitakuwa nimekikosea, Sule aje apite ageuze. Nataka kuambia kama nitakuwa nimegeuza ama nikakikosea, mimi nasilimu na nimeahidi kama unaogopa Mungu. Rudia, rudia.
Inasema amatahu Allahu thalathati ayami, Mungu alimuua Yesu siku tatu.
Twende.
Thumma ba'athahu, kisha akamfufua. Thumma rafa'ahu, kisha akamnyanyua kwake.
Nimesema ama Qur'ani.
Qur'ani
Hiyo hiyo iko hapo, iweke hapo. Kama nyinyi vidume muje muichukue muieuze. Hiyo hiyo hapo, edeni.
wakihitaji watachukua.
Sasa mimi nimeshatoa aya katika Qur'ani. Muna wale waliosema wamemuua wanaambiwa sio nyinyi, hamukumuua. Ara narudi anasema nilimuua mimi. Kwa nini Ara anasema alimuua? Soma hiyo Qur'ani 3:55 tafsiri ya Barwani. Aya sasa inasemaje?
Inasema 3:55.
Hakuna Muislamu msomi anaweza piga kifo cha Yesu. Labda Waislamu tu ambao hawajasoma.
Unaona kuna Muislamu mmoja amewatoa jasho hapa Tanzania kuhusu kifo cha Yesu. Hakuna shehe hata mmoja amevunja hoja zake. Mbona mmemnyamazia? Soma hiyo.
Inasema katika 3:55 kitabu ni cha Qur'ani.
Twende.
Pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Sikiliza, mimi naomba tutumie haki ya andiko. Pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakuua
ewe Isa, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu.
Nini inaanza? Kufishwa. Nini inafuata? Kunyanyuliwa. Sasa kujeni mgeuze kunyanyua, kufisha. Ara hajasema hivyo. Ara amesema kufisha, kunyanyua. Inawezekana kufisha hawajui ni kufa. Nisaidie Qur'ani tafsiri ya Farisi 2240, niwasaidie Kiswahili. Maana inawezekana mnaongea Kiswahili lakini kufahamu nao ni tatizo lingine.
2240
Ehe.
Inasema hivi katika 2240 kitabu ni cha Qur'ani.
Safi.
Na wale wanaofishwa Wanaokufa.
wanafanyaje? Lakini ndani ya Qur'ani neno hilo kufisha limetumika mara 25. Mara 23 linaongelea kufa kabisa, unazikwa kwa kaburi. Mara mbili peke yake linatumika kulala ukaamka asubuhi. Kufisha. Mungu anakufisha usiku, anakufufua asubuhi. Mara mbili ndani ya Qur'ani. Lakini katika sura ya 3 aya 55, kwa wale wanajua sheria ya Kiarabu, hilo neno limetumika hapo, si la kulala. Yesu ara anasema ini
mutawafika
wala fiuka nitakufisha na nitakunyanyua kwangu.
ilayya,
Ndio naona shehe huyu aliyetafsiri Qur'ani anaitwa Ibn Kathiri anasema huyu ya Allah alimuua Yesu siku ngapi?
Siku tatu.
Alafu akamfufua nani?
Akamfufua Yesu.
Alafu Yesu akaenda wapi?
Akaenda mbinguni.
Kwa hivyo Yesu alikufa ndio akanyanyuliwa, sio alinyanyuliwa aje afe. Labda muandike Qur'ani yenu hiyo ya kugeuza. Lakini hii nitakuua ndio nikunyanyue. Sasa kama nyinyi Waislamu mnakubali Yesu kanyanyuliwa, kwa nini mnakataa kufa? Maana alikuwa afe ndio anyanyuliwe. Kubalini alikufa ndio akanyanyuliwa, ndio muwe wa kweli. Msimfanye ara muongo. Njooni mupite, si mko wengi hata hamtulii. Parapara tapapakata. Watu waniwezi. Na kama waniweza watulie. Wakae tu kama vile nakaa pale. Siongei. Niko mimi vyangu nasikiliza. Kama vidume kweli, watulie, wasikuwe na shida, huyu anisikilize. Uone. Na nikiachwa na Sule peke yake, huyu namubatiza asubuhi mapema. Na kama ni uongo, Sule kaa hapa. Na mimi nikae hapa. Kama ni uongo, kaa hapa. Na mimi nikae hapa. Kieleweke sasa. Kaa hapo na mimi nikae pale. Sasa narudia tena, hakuna aya katika Qur'ani wala hadithi za Mtume Muhammadi linalosema Yesu hakufa, na likitolewa ninakuwa Muislamu leo.
Unaitwa Osama bin Laden.
Siku shida wakisema tu hawakumuua, hawakumuua. Sasa wale nimekutolea aya katika 8:17 walikufa, lakini ara nasema hamukuwaua nyinyi, ni mimi niliwaua. Hivyo hivyo Yesu anasema, ara anasema hamukumuua nyinyi, mimi ndiyo niliyemuua. Lakini katika Biblia aliyekufa ni mwana wa Mungu. Msomaji, sasa tuulize Yesu ndani ya Qur'ani 19:33.
mwalimu, 19 Amani ipo juu yangu.
33 Qur'ani. Amani iko juu yangu.
Siku niliyozaliwa, siku nitakayokufa,
siku niliyozaliwa, siku nitakayokufa,
na siku nitakayofufuliwa kuwa hai tena.
Ninaiacha hivyo hivyo, ninaiacha hivyo hivyo. Na mngojea aje aseme siku nitakayokufa, na kugoja hapo. Sishereheshi, na kugojea upite hapo. Unaona? Kwa sababu Yohana Mbatizaji na yeye hivyo hivyo alisema amani iko juu yangu siku niliyokuzaliwa na siku nitakayo kufa. Ako hai?
Amekufa.
Muhammad naye anaambiwa utakufa. Ako hai?
Amekufa.
Sasa Yesu ndani ya Qur'ani anasema amani iko juu yake siku ya kuzaliwa, amani iko juu yake siku ya kufa, amani iko juu yake siku ya kufufuliwa. Ara anasema nitakuua ndio nikunyanyue. Hawezi kumnyanyua akiwa maiti, alifufuka ndio akanyanyuliwa akiwa hai. Na vile tunaongea saa hii, Yesu yuko hai na yuko mbinguni, na yuko hai hakufa, alikufa akafufuka na yuko hai milele na milele.
Amina.
Kila Mkristo akuje ngumi, kohoa kidogo, kohoa tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naeleweka sieleweki?
Umeeleweka.
Naeleweka sieleweki?
Umeeleweka.
Ufunuo 1:17.
Nami nilipomwona,
Na kama kuna siku nawaambia Waislamu mtakoma ni leo. Mimi nawahakikishia kabla tumalize hii mada patakuwa patashika suruali kushanika hapa. Soma hiyo.
Nami nilipomwona,
Nami nilipomuona, nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
nilianguka miguuni pake, kama mtu aliyekufa, Akaweka mkono wake juu yangu.
Yohana aliutokewa na Yesu. Yesu akaweka mkono wake juu ya Yohana. Yesu akasemaje?
Akaniambia, usiogope.
Akaniambia, Yohana, usiogope.
Mimi ni wa kwanza na wa mwisho,
Mimi ni wa kwanza na wa mwisho, Na aliye hai.
na aliye hai. Tazama, mimi nilikuwa nimekufa, na tazama, na tazama, na tazama, ni hai hata milele na milele.
Ndio. Rudia tena. Rudia tena. Maliza. Na milele. Nilikuwa nimefanyaje?
Nilikuwa nimekufa milele na milele.
Na sasa niko hai. Nilikuwa nimefanyaje?
Nimekufa.
Si wanasema Yesu ni nabii wao?
Ndio.
Sasa kujeni mseme huyo nabii wenu muogo. Alidanganya. Alikuwa amekufa, nyinyi ndio mnajua kumuliko. Hakufa. Na muna haya, muna andiko. Mnapiga vitu na hamna dalili. Inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Sasa tunauliza kwa nini Yesu anasema yuko hai milele na milele? 6:9 Warumi. Mimi natoa maandiko, alikufa, alikufa, amefufuka, amekufa, amefufuka.
6:9.
Naomba Sule katika usomi wake, mudaharo ni wa kielimu, atoe andiko, hakufa, hakufa. Sikusema alianguka kwa mtaro, sijui alikuwa na blue na red, sijui masaa 5 masaa 6. Hiyo nitakupigilia msumari wa inchi 9.
Inasema tukijua ya kuwa
Tukijua ya kuwa Kristo
Kristo akishafufuka katika wafu,
akiisha kufufuka katika wafu
hafi tena, hafi tena, hafi tena.
ati ati akiisha fanyaje?
Akishafufuka katika wafu hafi tena.
Hafi. Akiisha fanyaje?
Akishafufuka katika wafu hafi tena
Hafi. Anayefufuka anakuaga amekufa si ndio?
kabisa, Ndio.
Tunauliza Yesu, ulikuwa umekufa ndio ukafufuka? Wakorintho wa kwanza 15:3.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Wakorinto wa kwanza 15:3.
Twende.
Biblia inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema Kwa maana na aliwatolea nyinyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo, ya kuwa Kristo, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, kama yanenavyo maandiko,
Twende. Kwa maana safi. Twende. Ati nani? Ati nani? Safi. Ni mimi nasema ama maandiko?
kama yanenavyo maandiko.
Na mkutano wetu ni wa
Mdahalo wa kielimu, maandiko.
na ninatoa Yesu alifanyaje?
Alifufuka,
Alikufa. Soma andiko hiyo.
alikufa. Inasema kwa maana na aliwatolea nyinyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa, alikufa na kufufuka.
Hey, safi. Ya kwamba kwa We
Inasema hivi,
15:3 wa Korintho wa kwanza Paulo.
kwa maana naliwatolea nyinyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu, kama yanenavyo maandiko.
Safi. Twende. Maliza. Twende. Hey. Kama Sasa mimi hata nikikaa Nikakaa chini, mtu ambaye hanielewi, labda yule bumbumbu. Mwenye anielewi saa hii, na nimetoa maandiko Yesu kafa. Tungegojea Sule aje aseme andiko Mathayo hakufa, andiko Korani ngapi hakufa. Sasa ningekuwa nimeona hey, kumbe Sule sasa ana hoja, lakini usema aligeuka, alienda kwa akapiga guraya, akapiga guresheni. Hiyo si hoja hiyo. Na wagojea blue red, sijui masaa ngapi, sijui masaa ngapi. Masaa ngapi ni kusema hakukufa ama blue sabarau. Hiyo nangoja, maana najua hizo ndizo hoja za mtu anaitwa Bogo. Maana najua Bogo akili ya Sule ni ya Bogo. Bogo ni Sule, Bogo ni Sule. Najua. Kwa hivyo najua hakuna kitu kingine mpya. Hiyo nakuachia hapo kibano hapo. Wewe ngoja tu ukuje uingie hapo. Msemaji, tuko na dakika ngapi?
Mwalimu,
5. Sasa dakika hizi 5 mimi naomba nitoe maandiko tu Yesu
alikufa.
Kwanza nipe 13:33 Yohana.
13:33 kitabu ni cha Yohana.
Twende.
Biblia inasema hivi Katika 13:33 kitabu ni cha Yohana.
Inasemaje? Hey. Na nimesema baba hafi. Baba wa Yesu amemtoa Yesu mwanawe afe. Sasa kusema Mungu hafi, baba ndiye Hey.
Inasema, Enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi.
Enyi watoto wadogo, Umesema Nimekwambia 19:33 Yohana Paulo.
Mtanitafuta. Oh, samani 19:33 nilikuwa 13. Inasema hivi.
Hey.
Inasema lakini walipomjia Yesu, walipomjia Yesu, walipomjia Yesu, walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa.
Lakini rudia, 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 Walikuja kwa Yesu wakaona amefanyaje?
Amekwisha kufa.
Sasa mtu ambaye amekufa anatakikana afugwe sada apelekwe kwa kaburi. Sasa wewe Yesu ulifugwa sada ukawekwa kwa kaburi. 23:52 kitabu cha Luka.
Mtu huyo,
Wewe kuja kwa sada na saduku. Hiyo ni msosi. Nitakuonyesha kivumbi. Soma hiyo.
mtu huyo alikwenda kwa Pilato.
Alikwenda kwa Pilato.
Akataka kupewa mwili wa Yesu.
Akataka kupewa mwili wa Yesu ama Yesu.
Akaushusha.
Alitaka kupewa Yesu au mwili wa Yesu.
Mwili wa Yesu.
Maana amekwisha
Amekwisha kufa. Akaushusha.
Kumbe ulikuwa kwa msalaba.
Ulikuwa msalabani.
Akaushusha.
Akauzinga sanda ya kitani.
Alafu
akauweka katika kaburi.
Sasa kujeni mseme alilala. Mniambie mkilala mnaweka kwa kaburi. Mkilala usingizi. Ati ni kulala. Sasa mnalala mnavugwa sada. Yesu alikufa akafugwa sada akawekwa kwa kaburi.
Kwa kaburi.
Haya, twende kwa kaburi tuangalie kama ako bado ama amefufuka. 28:5 Mathayo.
Inasema hivi.
Inasemaje?
28:5 ni kitabu ni cha Mathayo.
Twende.
Biblia inasema, Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, Msiogope nyinyi.
Hey. Maliza. Msiogope nyinyi.
Kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Hey. Aha. Maliza.
Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Aha. Kumbe Yesu alikuwa amesema atakufa na atafufuka.
Na atafufuka.
Kwa hivyo alikufa na akafufuka kama
alivyosema.
Alipofufuka alienda wapi? Matendo 1:9
Matendo ya Mitume 1 mstari wake ni wa 9
na 10. Alafu nichukulie hiyo Korani ya Ahmadiyya uweke hapo. Sasa niwape kibarua kizito sasa.
Niko nayo.
Na wako kanisa na hizi Korani zenyu mtapata adabu.
Inasema hivi katika 1:9.
Twende.
Akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama akiinuliwa,
Walipokuwa wakitazama akainuliwa
wingu likampokea kutoka machoni pao.
Maliza.
Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe.
Aha. Twende. Maliza.
Wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mnasimama mkatazama mbinguni?
Twende.
Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni.
kwenda Kwa hivyo Yesu alikufa, akafufuka, akaenda wapi?
Mbinguni.
Ili Mtawafika
warafiuka ilayya.
Simeigia?
Ndio.
Simeigia?
Ndio.
Chukua Qur'ani 3:55 hiyo ya Ahmadiyya. 55.
3:55.
Piga ukurasa wa pili.
Inasema hivi: Kuwa Nabii Isa amekufa ni jambo la hakika kabisa,
3:55. Kuwa Yesu amekufa ni jambo la hakika kabisa,
lisilo na kinyume.
Hiyo ni Qurani au gazeti au nini?
Hii ni Qurani.
Hebu soma kwa gozi.
Inaitwa Al-Quran Al-Karim.
Hore
Inasema Holy Quran.
Bas, mimi nangoja hoja zangu zipitwe ndani.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Naam, naam, naam. Mdahalo wa kielimu. Aliye na sikio amesikia. Imenenwa wazi wazi kwa kutumia maandiko. Naam, hiyo ndiyo elimu. Sio ya darasa la kwanza au la pili, ila ni zaidi ya sekondari, ni zaidi ya chuo. Karibu mwenyekiti mwenza kumkaribisha muhusika.
Waislam sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Takbir. Takbir. Naam. Hapa tunakwenda vizuri sana. Tunakwenda vizuri na mdogo wangu hapa, kwa sababu ni kijana ambaye amenikuta katika mahubiri, kwa hiyo ni mdogo wangu. Sistaajabu kuzeeka kabla, ni maisha tu. Sallallahu ala Muhammad. Ananiambia unasikia elimu hiyo? Nikamwambia hamna elimu naiona. Akaniambia elimu ipo. Nikamwambia hapana. Ndacha ameongea vizuri sana. Ila mwalimu Ndacha, samahani, sikugusi katika mada, ila kuna kitu nataka ukikifanya unakuwa mzuri zaidi. Lile neno lililonukuu katika aya hii ni mutawafika, ndio inavyotamkwa, sio mutawafika. Usiweke alifu katika wao, sawa? Sigusi mada eh? Sasa ndio nimwambia mwenyekiti, nipo makini sana kuliko unavyoniona. Usione nimeshika fimbo nimeinama. Wewe andika huko ulioandika yote, mimi nakutajia hapa. Sasa mimi ndo nataka niwaletee mwalimu. Ndacha akazungumza, halafu mimi naleta mwalimu aje afundishe. Kwa sababu kuna tofauti baina ya kuzungumza na kufundisha. Dr. Sule, dakika ni 30. Nasemaje mwenyekiti, nipo makini sipo makini? Nipe mkono kama umekubali. Karibu msikitini, uwe mfagiaji msikiti.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah, alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'di. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za kheri zimiminike kwa wingi kwa kiongozi wa umma, kipenzi cha watu, mtume wa watu wote, Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu yangu Ndacha amemaliza kuzungumza dakika 30 na sasa ni wakati wangu mimi kuwakilisha imani ya Uislamu juu ya kifo cha msalaba anachodaiwa kufanyiwa Bwana Yesu. Kabla sijaanza mada, naomba nitumie fursa hii kuwaambia wasikilizaji duniani, mada ya msalaba na kifo cha Bwana Yesu ndiyo injini ya Ukristo. Yaani Wakristo wanatofautiana vitu vyote, lakini sio kwenye msalaba. Kwa hiyo unapoutaja msalaba katika Ukristo, Ndio unautaja Ukristo wenyewe. Na walioanzisha imani ya Ukristo walicreate kwa nembo ya msalaba. Kwa hiyo Ndacha anapokuja kuzungumza hapa, au Jeff Masawe au mwingine yoyote yule, akiwa anazungumzia msalaba, kifo cha Bwana Yesu msalabani, anakwenda kuthibitisha injini ya Ukristo ndiyo inayobeba imani ya dini ya Kikristo. Bahati mbaya sana, ndugu yangu Bwana Ndacha ametumia muda mwingi kueleza imani ya Ukristo na namna Ukristo unavyoamini msalaba. Biblia kabla haijafika hapo ilipo, ilitumika miaka 500 kuiandaa, kuitengeneza, kuidesign, kuishape ili Ukristo na Wakristo wamuone Yesu katika sura iliyomo ndani ya Biblia. Na ndiyo maana katika Biblia unakutana na vitabu ambavyo wanatheolojia wa Kikristo wamevishape kwa lengo la kuupromoti na kuutangaza Ukristo. Wameziandaa fikra za Mkristo autambue Ukristo na Yesu kwa njia na muonekano uliofundishwa ndani ya Biblia. Na ndiyo maana kwa shepu hiyo Biblia imekuwa inajicontradict yenyewe baadhi ya vitu. Kwa mfano, jana tulikuwa tunazungumzia mada ya Mungu ni nani? Yaani Yesu ni Mungu. Mimi nikathibitisha Mungu ni Allah na Yesu ni mtume wake. Mungu ni Yehova na Yesu ni mtume wake. Yeye akasema hapana, Mungu mwenyewe ndiyo Yesu. Jana amefundisha jamii kwamba Mungu ni Yesu na akaweka misimamo kuwa Mungu ni Yesu. Leo anakuja kuonyesha yule Mungu aliyemtetea jana kafa msalabani. Yaani alikaa muda msalabani akafa, alikaa kaburini masaa kadhaa. Swali linakuja, ikiwa yule Mungu aliyemtetea jana ndiyo Mungu aliye hai, alafu leo anamtetea kafa, haya masaa kadhaa 72 aliyokaa kaburini, dunia ilikuwa inaendeshwa na nani? Huu ndio Ukristo ulivyotengenezewa shape ili Mkristo apelekwe kama gari bovu. Yaani huku anaamini hiki, dakika hiyo hiyo anaamini hiki. Sasa wajibu wetu na lengo letu sisi ni kufundisha. Sisi tunapoisoma Biblia, msingi wetu wa kwanza juu ya kuifahamu Biblia ni kuitazama Qur'ani. Kwa nini imekuwa hivyo? Qur'ani ni kitabu kilichokuja baada ya Wakristo na Ukristo, halina mjadala hilo. Lakini Qur'ani ni kitabu kilichokuja kurekebisha maelekezo yenye mapungufu na udhaifu ndani ya Biblia, kwa sababu Warumi walipoamua kuifanya dola yao na imani ya Kikristo kuwa ni kitu kimoja, wakitumia maandiko matakatifu ya Wayahudi, walilazimika kubadili baadhi ya vitu na vingine kuviondoa kabisa. Mwenyezi Mungu alipomleta Mtume Muhammad ili kuondoa mkanganyiko, ndiyo akampa Qur'ani na akampa maneno haya 5:48 Qur'ani.
5. Kazi inaanza sasa.
Twende haraka.
5:48 Qur'ani.
Ndiyo.
Kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Aha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Na tumekuteremshia kitabu
Mungu anamwambia Muhammad, we Muhammad, tumekuteremshia kitabu.
Kwa ajili ya kubainisha haki.
Lengo la kuletwa Qur'ani ni kuibainisha haki. Kwa nini inabainishwa haki? Kwa sababu kuna watu walipanda batili. Kwa kuwa jamii ilipandwa batili, Mungu ameleta Qur'ani kuibainisha haki ili watu wapate kujua tofauti ya batili na haki, kwa sababu batili haiwezi kumea wala kukaa kwa muda mrefu. Batili haidumu, lakini haki inadumu. Na batili mara zote inapofundisha mawili, ima itapingana au itasema uongo. Ndo kanuni ya batili, na ndiyo tutakachokiona kwenye msalaba. Endelea.
Kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake.
Hii Qur'ani kwanza inataka kutufahamisha, kutuelekeza kwamba kabla ya Qur'ani hii Mungu anatambua kulikuwa na vitabu vya Mungu, yani Torati, Zaburi na Injili. Vitabu hivi Qur'ani inavikubali, inaviamini, inavielekeza, ni maneno sahihi ya Mwenyezi Mungu. Endelea.
Na kuvihukumia.
Lakini kazi ya Qur'ani pamoja na kuthibitisha vitabu hivyo vilikuwepo, pia inatoa maelekezo, inafanya judgment, inahukumu, inafasiri nini?
Kama haya.
Kama ndani ya kitabu kile.
Haya.
Ndani ya kitabu kile.
Haya.
Kile cha Biblia kile.
Ndiyo yaliyoharibiwa.
Kuna baadhi ya mambo yameharibiwa. Endelea.
Na haya.
Na mengine katika Na mengine katika hayo.
haya. Haya.
Na mengine katika hayo.
Ndiyo yaliyosalimika.
Yako maneno yaliyosalimika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta Qur'ani iwe dictionary ya Biblia, kufasiri mapungufu yaliyomo ndani ya Biblia na makamilifu yaliyomo ndani ya Biblia. Ndiyo maana mwanatheolojia yoyote Muislamu msomi akija hapa hawezi kukataa maneno yote ya Biblia, ila atasema yapo ya mapungufu na yapo ya kweli, na atajenga hoja kuthibitisha yepi mapungufu na yepi ya ukweli. Sasa tuzungumze kifo cha Yesu. Nimesema leo nataka nitoe elimu, ndacha utasoma, wenzako watasoma na dunia itasoma. 4:57 Qur'ani. Mungu anasema nini juu ya kifo cha Isa? Japo yeye alifasiri haya anavyoitaka yeye.
4:157
Kitabu cha Qur'ani.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Na kwa ajili ya kusema kwao.
Qur'ani imekuja baada ya Biblia. Wakristo tayari walishafundisha kwamba Yesu kafa. Qur'ani inataka kuwaonesha watu lile tukio si la kweli, na kwa kuwa Mwenyezi Mungu wa Qur'ani ni Mungu kweli, alikuwepo wakati Yesu anatakiwa kufanyia tukio hilo na aliyaona yaliyokuwa yanataka kufanywa kwa Yesu, ilibidi Mungu atoe statement halisi, ile pure statement ambayo inaelezea kifo hicho kilikuwaje, tukio lilikuwaje na mazingira yakuwaje. Na maneno haya Qur'ani kama kweli yatakuwa ya Mungu, basi yatakwenda kuleta fasiri katika Biblia vile alivyoeleza Mwenyezi Mungu. Biblia itatiki kuwa hayo ndiyo maneno ya kweli. Endelea.
Na kwa ajili ya kusema kwao.
Mungu anasema kwa ajili ya kusema kwao Wakristo,
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu.
Wakristo na Mayahudi. Na hapo wanakuja Wakristo kwa nini? Ieleweke vizuri. Kwa nini nimetumia Wakristo kwenye kipande hiki? Kwa sababu wakati Yesu yuko duniani, taifa lilokuwa linawatawala Wayahudi walikuwa ni Warumi. Na Warumi ndio walikuwa wanaitawala lile taifa. Nguvu kubwa ya mafundisho ya Yesu ilipelekea kuwafanya Warumi wa hofu kuvunjiwa taifa lao. Jambo hili lilipelekea wakae chini wakishauriana na wanafiki wachache katika Mayahudi namna watakavyodhibiti harakati za Bwana Yesu katika kuwafanya Wayahudi kumwamini, ili watu waendelee kuwa chini ya utawala wa taifa la Kirumi. Kwa kuwa Warumi hawa mwaka 321-25 ndio waliunganisha dini na taifa la Urumi kwa maana ya mila na desturi kuwa kitu kimoja. Mwenyezi Mungu amewataja kwa ujumla wao Mayahudi na Wakristo kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Isa mtoto wa Mariamu. Hakuna anayepinga kwamba Wakristo na Mayahudi ndio wenye kauli ya kuamini kifo cha msalaba cha Yesu. Endelea.
Mtume wa Mungu.
Huyo Yesu mwenyewe anasema amemuua, cheo chake ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Endelea.
Hali mtume wa Mungu Hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
ndio Ndio. Wala Andiko la Yesu, Mungu anatuambia hilo tukio alilotakiwa kufanyiwa Yesu, hawakumuua wala hawakumsulubu. Nakumbuka wakati Mungu anaelezea kisa cha Yesu, nyuma yake tu kuna watu wawili waliuawa tena na taifa hili la Warumi. Yohana Mbatizaji alikatwa kichwa chini ya Herode na kichwa chake kachezwa mpira. Mungu hakulizungumza hilo. Lakini pia Zakaria alikuwa ndani ya mti akakata na msumeno akamuua. Warumi hawa hawa. Mungu hazungumzi matukio ya Yohana Mbatizaji pamoja na babake Zakaria. Anazungumza tukio la Yesu kwa sababu anajua ndani ya tukio hili kuna upotovu na watu watapotezwa. Kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Isa mtoto wa Mariam mtume wa Mungu, hali ya kuwa hawakumuua wala hawakumsurubu. Mungu ameendelea kutoa ufafanuzi wa vyote viwili. Msalabani Mungu anasema Yesu hakwenda wala kifo Yesu hakukionja,
Bali walibabaishiwa mtu mwingine.
Lakini Mungu anasema hilo tukio si kwamba wakati wa matukio hayo hakuna mfano wa tukio lilotokea, bali wakati tukio hilo linafanyika Mungu alifanya change quota. Mungu mwenyewe ndiyo alifanya change quota, akababaisha mtu kwa nafasi ya Yesu ili mradi wafanyaji waone wamefanya. Endelea.
Wakamdhani Nabii Isa.
Na wakati wanafanya ili tukio, wale wote walikuwa wanafanya walidhani anayekwenda kufa pale alikuwa Bwana Yesu. Mungu anaendelea kufafanua, endelea.
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo,
na Mwenyezi Mungu anasema, anafafanua sasa. Na kwa hakika wale wanaozungumzia jambo la kifo wanahitalafiana katika jambo hilo. Yaani wale wanaozungumzia msalaba, na ukitaka we Mkristo uzungumzie msalaba, ukitaka Biblia tuibane juu ya kifo cha Yesu, inahitalafiana, kuna mambo yanatofautiana, ili kuthibitisha kuwa Qur'ani ni maneno ya Mungu kweli, japo Muhammad hakuwepo, kwa kuwa Mungu aliyemfunulia Muhammad alikuwepo siku ya tukio. Mungu anasema wao wanaosema jambo hilo wanahitalafiana, yani kuna mambo katika tukio hilo, hawa wanasema hivi na hawa wanasema hivi. Sasa tutaiuliza Biblia, ni kweli maneno ya Mungu wa Qur'ani wauaji wanatofautiana katika kuzungumzia kifo chake? Endelea.
Wamo katika shaka nalo jambo hilo,
na wao wenyewe katika jambo hilo wamekaa juu ya shaka kubwa, hawana uhakika, kwa sababu wakati wa tukio hili kuna vitu vinachanganya, kuna vitu vinafanya misunderstanding, unashindwa kuelewa ukweli wa hili uko wapi. Kwa hiyo kwa mujibu wa Qur'ani, maliza.
tumalize chini, Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili.
Wao ya kabisa hawana yakini. Kwa sababu gani wanakosa yakini? Kuna vitu vinatofautiana. Endelea.
Kuwa kweli wamemuua Nabii Isa.
Tena mashaka yenyewe ya kuwa hivi aliyekufa alikuwa Yesu kweli au mtu mwingine?
Isipokuwa wanafuata dhana tu.
Isipokuwa Imani ya Ukristo juu ya Yesu ni dhana, kufa msalabani, sio uhakika.
Na kwa yakini,
Sio yakini. Na Mungu anamaliza, anatoa judgment. Na kwa yakini, na kwa yakini Ukweli juu ya jambo hilo, Yesu hakufa msalabani, na huo ndio msimamo wa Uislamu.
na kwa yakini, hawakumuua.
Sasa leo tunakwenda kubomoa, tunatia chumvi injini ya dini. Leo ndio mwisho wa injini ya dini. Yesu hajafa msalabani. Ziko sababu za msingi kadhaa zinazopinga habari ya kifo cha msalaba. Ikumbukwe Yesu alikuwa ni Myahudi. Na katika 5:17 Yesu anasema, msidhani nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kuitangua bali kutimiliza. Yesu wakati yuko duniani, sheria iliyokuwa ikimtawala ilikuwa ni Torati. Ndiyo maana aliposema mengi, alipoulizwa alisema, wazijua amri, wazijua amri, wazijua amri, kwa sababu yeye kama Myahudi kitabu cha sheria kilikuwa kinamtawala ni Torati. Injili aliyokuja nayo ilikuwa habari njema. Sasa Torati inasema nini juu ya kifo cha msalaba? Ima mtu awe kafa chini au kafa juu, lakini kakaa msalabani. Torati inasemaje? 21 22 Kumbukumbu la Torati.
21 22 Kumbukumbu la Taurati.
22 Kumbukumbu la Torati. Twende haraka haraka. Ndio.
Inasema akiwa mtu ametenda dhambi.
Kwanza sharti la mtu kuwekwa msalabani kwa mujibu wa kanuni ya Torati ambayo ndiyo sheria ilikuwa inataka na ndio makuhani walikuwa na hukumu watu. Sheria ilikuwa mtu afanye dhambi kiasi cha kufa. Swali linakuja, Yesu aliwekwa msalabani, alifanya dhambi gani? Jibu ni kwamba hakuwa na dhambi. Walimhukumuje mtu kwa dhambi ya kifo wakati hakufanya dhambi hiyo? Endelea.
Akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, akauawa,
ndiyo, huyo mtu ukamuua, kisha
nawe ukamtundika juu ya mti,
akakaa juu ya mti,
mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti,
mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti.
Lazima utamzika siku hiyo hiyo.
Sharti mtu aliyekaa msalabani azikwe siku hiyo hiyo.
Kwani aliyetundikwa,
kwa sababu mtu yoyote akiwa msalabani, awe katundikwa yuko hai au katundikwa maiti, kwa lengo la mafundisho ya Torati, mtu yoyote aliyekaa msalabani awe yuko hai au katundikwa kafa,
amelaaniwa na Mungu.
Huyu mtu anakuwa na laana ya Mungu. Maana yake kila mtundikwa msalabani amelaaniwa. Na ndiyo maana kifo cha Paulo na Petero vinatofautiana baina ya 67 na 68 AD. Mwaka 67 alifariki Paulo, alifariki Petero, lakini hakutundikwa, alitundikwa msalabani, lakini Paulo alinyongwa. Kwa nini? Petero alihukumiwa kwa mujibu wa dini yake na Paulo alihukumiwa kwa mujibu wa imani yake. Msalaba ni laana. Sababu ya msingi, Mungu asingeruhusu kifo hiki hata kama ingekuwa ndio ukombozi kwa Kristo. Madhara yake ni kumlaani nabii wa Mungu. Mungu hawezi kuacha nabii wake alaaniwe kwa wewe unayevaa kimini sketi unaenda kanisani, wafu unasema Mungu haangalii roho, Mungu haangalii mavazi, anaangalia tu moyo wako. Huu ni ujinga wa imani. Yaani Mungu amtie mtu msalabani, wewe unakwenda kanisani kusali, hujachukua udhu, unaishi maisha unayotaka. Haiwezekani. Yesu ni kiumbe mtakatifu, Mungu hawezi kumwacha azolote zolote tu hivyo au wawe tu hivyo ovyo ovyo, tena anakufa kwa laana. Haiwezekani. Haiwezekani. Hii moja ya hoja ya msingi inayopelekea kwamba sisi Waislamu kwa mujibu wa maandiko tunaamini Yesu hakufa msalabani. Na ukitaka kujua tukio hili halikuwa mpango wa Mungu, ilikuwa ni biashara baina ya Warumi pamoja na Mayahudi ili kuondoa kero ya Yesu ambaye alionekana kuteka watu zama za utawala wao. Kabla ya kumuua, iko mipango ilifanywa. Mipango gani? Yohana 11:47-50.
Yohana 11 47 50.
47 Sasa kama mpango wa Kristo mnaokolewa kwa njia ya kona kona na chochoro kama hivi, au Kristo bakini nao, sisi hatuna kazi nao.
Basi wakuu wa makuhani,
Basi wakuu wa makuhani hawa sasa ni Mayahudi
na Mafarisayo,
na Mafarisayo ambao pia ni Mayahudi, lakini wale wasiokubali Torati, wakakusanyika pamoja.
wakakusanya baraza,
Mafarisayo, wakuu wa makuhani, wasomi wa Torati na wale wasiokuwa wasomi wa Torati, viongozi wakakaa pamoja. Endelea.
Wakasema,
Wakaanza kuulizana,
tunafanya nini
hivi sisi katika kukaa kwetu kwa uongozi tulionao na haya anayoyafanya fanya Yesu na taifa linavyomuona kwamba huyu anaweza kutengeneza dola mpya, tunafanya nini sisi? Uongozi wetu una faida gani? Endelea.
Maana mtu huyu, huyu huyu afanya ishara nyingi,
Maana huyu Bwana Yesu huyu, huyu Bwana Yesu huyu, huyu Yesu huyu anafanya sana miujiza huyu.
Tukimwacha hivi,
Kama ataachwa aendelee na miujiza,
watu wote watamwamini.
Israeli nzima watamwamini yeye, Warumi hawatakubali kuona Waisraeli wanamwamini Yesu. Endelea.
Na Warumi,
Na Warumi wakijua hilo, kwa sababu ndio watawala, watakuja katika madaraka yetu,
watakuja, watatuondolea mahali petu,
na wataondoa utawala wetu wa kuwa makuhani wa kusimamia Wayahudi wenzetu.
Na taifa letu.
Endelea. Na taifa zima tutaondolewa. Warumi wataweka watu wengine wa kusimamia jambo hili. Endelea.
Mtu mmoja miongoni mwao,
Katika wale waliopo pale kulikuwa na kuhani mmoja katika wao, jina lake alikuwa anaitwa Kayafa,
Kayafa, aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule,
Tena yeye ndio alikuwa kuhani mkuu mwaka huo. Yeye ndio alikuwa mkuu wa viongozi wa dini mwaka huo. Aha.
akawaambia, ninyi
Yeye akawaambia, nyinyi
hamjui neno lolote,
nyinyi hamjui nini cha kufanya, nisikilizeni mie.
hamjui neno lolote nyinyi,
Nyie wote wajinga hamjui, nisikilizeni mie.
wala hamfikiri ya kwamba
Hivi nyinyi hamuoni ya kwamba
yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu,
ni bora tumuue huyu Yesu kwa ajili ya kuendeleza huu ulimwengu,
wala lisiangamie taifa zima.
Tufanye hivi kwa lengo ili tusije tukaondolewa katika utawala na madaraka.
Na neno hilo
Na neno hilo alilisema,
hakulisema kwa nafsi yake tu,
hakusema kwa sababu ya uchamungu, isipokuwa
bali kwa kuwa alikuwa kuhani mkuu mwaka ule.
alikuwa anatetea madaraka yake. Kumbe mpango wa Yesu ulikuwa ni bidhaa ya hesabu iliyofanywa baina ya wakuu wa makuhani Warumi pamoja na taifa hili kwenda kumsaliti Yesu. Njia gani waliitumia?
Basi tangu siku ile walifanya shauri la kumuua.
Inatosha. Tangu siku ile wakapanga shauri la kumuua ili wampate. Walifanyaje? 25:1 Luka 2.
25 1
1 2 5. Twende haraka.
25:1.
2:5, twende haraka. 25:1 Luka. Tuna dakika chache, twende haraka.
Kompyuta yangu imekwama hapa.
25:1 Luka. 22:1, sorry.
Naam, naam.
22:1.
Maana kompyuta iligoma.
22:1.
Ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu.
Ikakaribia sikukuu ya Pasaka. Ukisikia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu ni sikukuu ya Pasaka ambayo Waisraeli walivuka kutoka nchi ya Kanaani kuja katika nchi ya ahadi, nchi ya Misri kuja katika nchi ya ahadi ya Kanaani. Endelea.
Wakuu wa makuhani na waandishi,
Wale wakuu wa makuhani wakiwachumia na waandishi wa Torati
walikuwa wakitafuta njia ya kumuua,
wanaendelea sasa kufanya mipango ya kumuua, maana
maana walikuwa wakiwaogopa watu,
kwa sababu walikuwa na hofu, watu wanamuona Yesu ni mtu wa Mungu, ukimkamata kizembe watu wataandamana, watauana. Endelea.
Shetani akamwingia Yuda
Shetani akatumia fursa hiyo akamuingia Yuda.
aitwaye Iskariot,
Tena Yuda huyu anaitwa Iskariot.
naye ni mmoja wa wale thenashara.
Tena katika wale wanafunzi 12 wa Yesu.
Akaondoka
Yeye yule Yuda baada ya kukubaliana akaondoka, akawaambia wale wakuu wa makuhani na majemedari wote wa jeshi
akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao.
akatengeneza mchoro atakavyomkamatisha Yesu.
Wakafurahi,
Wale wakuu wa makuhani wakafurahi kwa tukio hilo,
wakapatana naye kumpa fedha.
wakakubaliana naye kumpa fedha. Inatosha, wala usiendelee. Kumbe mpango wa kukamatwa Yesu ulikuwa ni kutoa fedha, tena kwa nguvu za shetani aliyemuingia Yuda. Ina maana uokovu wa Wakristo katika kuitafuta uzima wa milele wanamtumikia shetani aliyetoa mchango na msaada wa kukamatwa Yesu ili asulubiwe. Mnampa shukurani gani shetani? 1:8 Rumi. 1:8, hapana, 1:8 Ufunuo. Heshima aliyopewa shetani baada ya tukio hili.
1
Ufunuo 1:8.
1:8 Ufunuo.
Alipewa heshima
Yuda.
Ufunuo
Aya.
au 2:8.
1.
Ufunuo 2:8.
Ufunuo wa Yesu Kristo
2:8.
2:8. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Smyrna andika.
Na kwa malaika waliopo kanisa Smyrna andika. Endelea.
Haya ndiyo anenayo
Haya ndiyo anayoyanena
yeye aliye wa kwanza.
2:8 hiyo.
2
2:8.
2 2 9 2:8.
Umeanza 8.
Niende 11.
Endelea mpaka 11 au soma 11 tu. Soma 11, 2:11, maliza, muda unaenda.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo
Na kwa malaika wa kanisa lililopo Pergamo andika.
andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo, ndipo
Endelea. Anapajua akaapo. Hapo kanisani ndipo
penye kiti cha enzi cha Shetani.
Takbir. Kumbe baada ya shetani kumwingia Yuda kuwasaidia kufa kwa Yesu, kanisa likapata nafasi ya kuwa wamempa shetani kiti cha enzi ndani ya kanisa.
Itakuwa
Yaani kumbe shetani anakaa kanisani. Biblia hiyo, sio maneno yangu.
ikapewa iko
Hii ndio heshima mliompa baada ya kufanya mchakato huo. Mungu anasema shetani kawapoteza, Yesu hakufa. Shetani kawapoteza, Yesu hakufa. 26:36 Mathayo. Haraka haraka.
26:36 Matthew inasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Ndio. Ndio.
Akamchukua Petero na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndio. Aha.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Endelea. Endelea.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba, Baba yangu, kikombe hiki kiniepuke, si kama nitakavyo mimi, utakavyo wewe.
Endelea. Ndio. Akisema ikiwezekana, walakini, bali. Bwana Yesu baada ya kugundua wahuni wamepanga mpango wa kumweka katika kifo, tena kifo cha kumdhalilisha, yeye alichofanya ni kumrudia Mungu. Anataka msaada, akafanya ibada ili kumrudia Mungu ampe msaada. Mungu alikubali shetani mpango wake na wahuni wachache kwa akili za Kikristo, au alifanya mabadiliko ya jambo hilo kwa akili za Waislamu kuwa hakuuawa? Waebrania 5:9 anzia 7.
5:7 Waebrania.
Waebrania. Ndio.
Yeye siku hizo za mwili wake
Huyo Bwana Yesu katika uhai wake
alimtolea yule awezaye kumwokoa
aliomba dua kwa yule anayeweza kumwokoa.
na kumtoa katika mauti.
Alimuomba dua Mungu pekee mwenye uwezo wa kumwokoa mtu na mauti.
Maombi
Alifanya maombi sana, alifanya dua sana,
na dua pamoja na kulia sana na machozi,
alilia sana machozi kumwambia Mungu. Ilikawaje?
akasikilizwa kwa jinsi akasikilizwa, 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 akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Vipi? Vipi? Rudia. Ilikuwaje? Ilikuwaje? Kwa nini alisikilizwa? Kwa nini alisikilizwa? Kumbe alisikilizwa kwa sababu Yesu alikuwa mcha Mungu. Kama nyinyi mnaamini Yesu sio mcha Mungu, alikufa kwa nguvu za shetani, basi mnautumia msalaba na akili zenu. Mungu amemwokoa Yesu kwa sababu alikuwa mcha Mungu. Kwa hiyo Bwana Yesu hakufa msalabani. Kwa kuwa hakufa msalabani, hata kufufuka automatically imekwisha. Maana hawezi kufufuka mpaka kwanza afe. Kwa hiyo kwanza teteeni kufa, alafu tuangalie kafufuka. Hatuwezi kujibu swala kufufuka kabla hajafa. Wasalamu alaikum.
Sallallahu ala Muhammad. Takbir. Takbir. Nilisema kuna mwalimu na mzungumzaji. Sasa mwalimu kafundisha, mwalimu kafundisha, alafu aliyefundisha ukiachilia ni mwalimu ni daktari. Sasa kazi inakuja kwa mwenyekiti mwenza amlete mzungumzaji.
Bwana Yesu apewe sifa. Mwenyekiti mwenza hapa amemnadi Dr. Sule kwamba ni mwalimu. Lakini ikumbukwe kwamba kuna mwalimu na mkufunzi.
Nimwite mkufunzi ambaye atakuja katika mahali pa kusawazisha sawazisha. Bwana Yesu apewe sifa. Karibu mtumishi. Mkufunzi wa Dr. Sule anapanda. Msawazishe vizuri.
Kwanza kitu ya kwanza ninashukuru kwa sababu Sule hajaguza Qur'ani tafsiri ya Ibn Kathiri iliyosema Allah alimuua Yesu siku tatu na siku ya tatu akamfufua, hajaguza. Sasa kile ambacho amesema, alianzia kwanza na Qur'ani, akasema hizo vitabu zingine zote ziliharibiwa, lakini iliyobaki sasa ni Qur'ani na maneno yaliyobaki yako ndani ya Qur'ani. Sasa mimi nataka niulize sasa, ni kweli Mungu anaweza akashindwa kulinda vitabu nne alafu akalinda kitabu kimoja? Kwanza msomaji nisaidie Qur'ani 74:24. Qur'ani hatuwezi kuitegemea kwa sasa. Mimi wanaambia watu wekeni Qur'ani mbali na watoto. Soma hiyo.
74:24.
Inasemaje?
Inasema hivi.
Twende.
Katika 74:24 kitabu ni cha Qur'ani.
Changamka.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema na akasema,
Na akasema
hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammadi,
hakuwa haya aliyokuja nayo Muhammadi
ila ni uchawi.
Ati ni nini?
Ila ni uchawi.
Ati ni nini?
Ila ni uchawi ulionukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani.
Alafu anasema ati ilisalimika. Uchawi. Ulienda kwa vitabu na si mada. Hiyo nimekupa kitu inaitwa Panado. Alafu akaja akatoa Qur'ani 4:157. Ile Qur'ani usisome. Ile Qur'ani 4:157 nilikuwa nimetangulia kuisoma. Na nikasema hiyo Qur'ani haijasema Yesu hakufa. Imesema hawakumuua. Nikaahidi nitasilimu na nitasilimu akitoa andiko. Huoni mnajichanganya? Kwa nini huyo mwingine afe kwa ajili ya Yesu na Yesu asikufe kwa ajili yetu? Muone mnajichanganya. Huyo mwingine alikufa kwa ajili ya Yesu. Kwa nini Yesu asikufe kwa ajili yetu? Hiyo ni mchezo wa karubandika. Sasa ile kitu iko ni hapo, alibabaisha. Msomaji, si kuna aya kubabaisha?
Mwalimu, Ndio.
Aliyotoa.
Ndio.
Ate walibabaishiwa mtu mwingine.
Ndio.
Nisaidie Qur'ani 3:7 nikuonyeshe aya kubabaisha hamufai hata kutumia. Soma hiyo.
3:7 kitabu ni cha Qur'ani.
Maliza.
Qur'ani inasema hivi katika sura ya 3 mstari wake ni wa 7.
Maliza.
Inasema inasema hivi, yeye ndiye aliyekuteremshia kitabu hiki Qur'ani.
Maliza.
Ndani yake zimo aya mahkam nyepesi.
Mukam
Inasema ndani yake muko aya muhkam nyepesi, kufahamika, ambazo ndizo msingi asili wa kitabu hiki.
chepesi kufahamika, Maliza.
Na ziko aya zingine mutashabihati.
Kumbe ndani ya Qur'ani kuna aya zingine mutashabihati. Zinababaisha.
Zinababaisha.
Maliza.
Kama habari za akhera, za peponi, Na za motoni, na mengineyo.
Maliza. Maliza.
Ambayo yamehusika na roho.
Ati?
Ambayo yanahusika na roho.
Maliza.
Wale ambao nyoyoni mwao muna upotofu, wanafuata zile zinazobabaisha.
Kumbe ukiona Muislamu anatumia aya kubabaisha, moyoni wake kuna nini?
Muna upotofu.
Kwa sababu Qur'ani kuna aya za
kubabaisha.
Alafu akatoa aya Walibabaishiwa mtu mwingine.
Mtu mwingine.
Kumbe hii inatumika na watu
wapotovu.
Wa kwanza ni Sule. Sasa akaja akatoa 21 22 Kumbukumbu ya Torati. Ikiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, akauawa na akatundikwa kwa mti, mzoga wake usilale hapo, kwa maana aliyetundikwa juu ya mti amelaaniwa. Akasema kumbe mtu akutundikwa lazima awe na dhambi. Sasa kwa nini Yesu atundikwe na hana dhambi? Sasa Yesu alitundikwa na hana dhambi kwa nini? Wakorintho wa pili 5:21. Hakuna hoja yako mimi sitajibu, lakini hakuna yangu utajibu. Soma hiyo.
Inasema hivi 5:21 kitabu ni cha Wakorintho wa pili.
Soma.
Biblia inasema.
Inasemaje?
Yeye asiyejua dhambi.
Yesu hajui dhambi.
Alifanywa kuwa dhambi.
Alifanywa kuwa dhambi Kumbe Yesu alienda msalabani, maana
kwa ajili yetu. alifanywa kuwa dhambi.
Alikuwa hana Alifanywa kwa ajili Ndio akaenda Nimemjibu.
dhambi. kuwa dhambi yetu. msalabani. Kash.
Akaida ya pili akasema amelaaniwa, mtu ametundikwa mtini amelaaniwa. Yesu umelaaniwa ama hujalaaniwa? Galatia 3:13.
Wagalatia 3:13.
Soma tusikie.
Biblia inasema hivi katika 3:13 kitabu ni cha Wagalatia.
Maliza.
Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati.
Yesu alitukomboa katika laana ya Torati.
Kwa kuwa alifanywa laana.
Ati
alifanywa laana.
Kumbe Yesu hajalaaniwa, alifanywa Kumbe mtu anatundikwa mtini, amefanyaje?
laana. Amelaaniwa.
Yesu alifanywa Yesu hajalaaniwa, alifanywa Ndio akaenda Nimemjibu.
laana. laana. msalabani. Kash.
Haya, tukuje 5:7 Waibrania. 5:7 Waibrania amemalizia kusema Yesu alikufa. Hiyo andiko sure haisemi Yesu hakufa. Hebu sikiliza vizuri. Si unaona hawa watu, unaona? We nyinyi angalieni, hawa watu nimewalemea mimi nakwambia. Nimewalemea kabisa, angalieni wengi na hawatulii. Sasa hata utasikilizaje ndio jibu. Soma msomaji hiyo.
5:7.
5:7 Waibrania.
Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti.
Simama. Ukisikia mtu ambaye ako ndani ya mauti anatolewa ndani ya mauti. Ako ndani ya mauti ama nje?
Ndani ya mauti.
Sio nje ya?
Sio nje ya mauti.
Alikuwa anaomba atolewe nje ndani ya?
Ndani ya mauti.
Alikuwa ndani ya?
Ndani ya mauti.
Haya, soma 8 sasa.
Inasema hivi. Na ingawa ni mwana.
Sasa sure, sikia sasa. Umesema mimi nilisema yule Mungu Baba ndiye alikufa, sikusema hivyo. Andiko ile inasema ingawa ni mwana. Ingawa ni mwana.
Inasema ingawa ni mwana.
Maliza.
Alijifunza kutii.
Alijifunza kutii
kwa mateso hayo yaliyompata.
Sasa hapo sure hakufika na ungetuambia mateso ilimpata akifanya nini? Maana alipatwa na mateso. Ingawa ni mwana alipatwa
na alipatwa na mateso.
Kwa hivyo Yesu alikufa na akatolewa ndani ya
ndani ya mauti.
Ndio
akafufuliwa.
Hey, alitolewa ndani ya mauti, alifufuliwa. Sasa wewe nikufundishe Kiswahili, nikufundishe dini, unani? Leo nitakufundisha bure, kesho utalipa. Hata uko na pesa mingi ya majini, ikifika kwangu na ikosha na damu ya Yesu. Inakuwa si ya majini tena, inakuwa ni yangu. Sasa msemaji Sasa mimi zile hoja ambazo nilizokuwa nimezitoa hakuguza.
Mwalimu.
Yeye anakuja anasema Yuda aliigiwa na
shetani.
Akaenda
kumsaliti Yesu.
Kumsaliti Yesu, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo Yuda alimsaliti Yesu
akauawa Na shetani.
baada ya kuigiwa na shetani. Shetani ndiye alimvua Yesu?
Hapana.
3:13 Matendo ya Mitume. Kweli shetani alimuigia Yuda. Na kweli Yesu akasalitiwa akauawa, lakini Mungu akamfufua.
3:13.
Huo ndio ushindi tunapata kwa ufufuo wake. Soma hiyo.
Inasema hivi katika 3:13. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye nyinyi mlimsaliti na kumkana mbele ya Pilato
Ndio. Ndio. Maliza. Ndio. Safi. Hey. Mulimsaliti na kumkana mbele ya Pilato
alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe, bali nyinyi mkakana yule mtakatifu,
Ndio. Mkamkana Yesu ambaye ni mtakatifu, yule Yesu ambaye ni mwenye haki,
yule mwenye haki, mkataka mpewe muuaji,
wakataka wapewe muuaji,
mkamuua yule mkuu wa uzima,
wakamuua yule mkuu wa uzima, ati
ambaye Mungu amemfufua katika wafu.
Unaona Mungu alimfufua nani sasa huyo? Huyo ni nani ambaye Mungu alimfufua? Nisaidie Wathesalonike wa kwanza 1:9 na 10. Mungu alimfufua mwanawe. Unaona Muhammad bado angali kaburini kwa sababu hakuwa mwana wa Mungu. Kama angekuwa ndiye mwana wa Mungu angefufuka, angekuwa kwa kaburi. Mungu alimfufua mwanawe.
What?
Soma hiyo.
Wathesalonike wa kwanza 1:9 na 10. Kwa kuwa wao wenyewe wanatangaza habari zetu, jinsi tulivyokuwa tukiingia kwetu na jinsi mlivyokuwa mkigeukia Mungu, mkaziacha sanamu ili kumtumikia Mungu aliye hai wa kweli, na mkamngojea mwanawe
Ndio. Maliza. Maliza. Twende. Maliza. Na mkamngojea mwanawe kutoka mbinguni, ambaye
kutoka mbinguni, ambaye alimfufua katika wafu.
Kumbe tunamngojea Yesu kutoka wapi?
Kutoka mbinguni, Alimfufua katika wafu.
Ambaye Mungu alifanyaje? Ameitwa
mwanaye.
Kwa hivyo yule aliyetukufia si mwanadamu, ni mwana wa nani?
Si mwanadamu, Mwana wa Mungu.
Na yule alifufuliwa ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Mbona hizi maandiko muoni? Na mnasoma soma hapo, mko na Biblia, mko na Biblia. Hizo maandiko mnavaa miwani ambao muoni kabisa sule. Wewe siku Mungu atakuja atakuhukumu kwa sababu unatumika kudanganya watu. Biblia uko nayo unaisoma. Hiyo maandiko mbona usisome? Mungu alimfufua Yesu. Biblia inasema Mungu Yesu alikufa. Hiyo maandiko mbona usomi? Alafu nikatoa 3:55. Rudie 3:55 baruani. Alafu some Ibn Kathiri. Isome tu Ibn Kathiri.
Acha tufungue zote.
3:55. Hiyo ni hoja yenye muguzi.
Pia
Hata mkitafuta komiti, si unajua mko hapo komiti, hamugusi. Sijui yote komiti inawasaidia nini.
inasema hivi.
Twende.
Pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Pale Mwenyezi Mungu aliposema, wewe Yesu, mimi nitakuua
wewe Isa, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu.
Ndio nikasema waliosema wamemuua hawakumuua. Yule aliyesema atamuua ni Allah. Na kupitia wasomi wa Kiislamu wanasema Allah alimuua siku ngapi?
Siku tatu.
Soma tusikie.
Inasema inni mutawafika,
Inni mutawafika, Twende.
mimi nitakufisha. Maanahu, maana yake mumituka.
Ndio. Twende.
Waqala Ibnu Ishaqa, na anasema mtoto wa Ishaqa, an Idrisa, kutoka kwa Idrisa, amatahu Allahu thalathati ayami,
Maliza. Maliza. Hey. Mungu alimuua Yesu siku tatu.
thumma ba'athahu, kisha akamfufua, thumma rafa'ahu, kisha akamnyanyua kwake.
Kweli kweli, nyinyi ni watu wa saburi gani? Kwa sababu
Tafsiri nyingine 3:58.
Ndio.
Kuwa Nabii Isa amekufa ni jambo la hakika kabisa na kinyume.
lisilo Hizo ni Korani ngapi?
Korani 3.
Zimesema Yesu alifanyaje?
Amekufa.
Wanaguza?
Hawajagusa.
Ni kama ziko na bomu. Mnaziogopea nini? Mnaziogopea nini hizo? Tumezisoma hapo muguzi. Kama nyinyi wa kweli na mko komiti ya walimu, uzeni hapo. Mimi nimejenga hoja muguzi. Hoja zote zake nimejibu. Nimeanza alisema hivi, nikajibu. Ameanza hivi, akajibu. Sasa namaliza na Yesu 21 16 21 Mathayo.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake imempasa kwenda Yerusalemu kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makohani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
nimalize nikakae. ya kwamba na maliza, twende, Sasa Yesu alikuwa na shetani. Ndiye aseme ya kwamba ataenda ateswe, akufe, alafu afufuke. Tunasema tuko na shetani. Alafu akasoma 2:8. 2:8 Ufunuo, ati katika kanisa kuna kiti ya shetani.
Ni Kiswahili hujui. Hapo inasema kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo. Kanisa lina malaika. Nyinyi msikitini ndio mko na shetani, kwa sababu majini si mashetani. Si mko nao huko kwa msikiti? Si ulisema wazirimu hata wewe unawatumia? Wewe umewahi sikia mimi nikisema kwa kanisa natumia majini kweli? Si ni nyinyi mko nao? Lakini kanisa hilo ambalo liko na malaika, hapo karibu kulikuwa na msikiti uko na shetani.
Kuna shetani.
Ilikuwa imekaribiana na msikiti hapo. Lakini ndani kulikuwa kanisa kuko na malaika, lakini msikiti iko hapa, shetani ilikuwa hapo karibu na kanisa hapo. Haya, Mungu awabariki.
Halo, halo, halo. Huyo ndio mkufunzi. Unajua bwana, mtu ambaye ana roho wa Mungu, yeye ni mkufunzi, huwafundisha hata wale wanaojidai ni walimu. Amepita mle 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 na nyundo ile ile. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tupunge kidogo mikono. Haleluya. Naam, huu ndio mdahalo wa kielimu. Naam. Sasa nimkaribishe ndugu yangu huyu anaye ni mdogo kwa umri, lakini eti ananiambia mimi mdogo. Yaani dini zingine za ajabu. Yaani ni mdogo kweli, lakini hapa anajitutumua eti mimi ni mdogo wake. Ngoja nikupatie rafiki yangu uendelee. Ni mzee Abdallah huyu.
Takbir. Kasema mdogo wangu alafu ni mzee. Sijui mnaelewa lakini yaani watoto siku zote ni watoto tu. Mdogo wangu mzee. Sasa unakataa nini? Kishajua hilo. Elimu. Waislamu takbir. Takbir. Huu ni mdahalo wa kielimu. Na ndio maana kuna mzungumzaji na mwalimu. Kwa sababu tunatafuta elimu. Sasa niwakumbushe wapeleka mada. Unaposoma aya sema nasoma aya, na unaposoma kitabu sema nasoma kitabu fulani, na unaposoma sherehe ya aya sema ni sherehe ya aya, kwa sababu ni mdahalo wa kielimu. Ukisoma sherehe alafu useme nasoma aya, unashusha elimu yako. Sigusi mada, simkosoi mwalimu kwamba alifanya hivyo, kwa sababu ni kazi ya walimu. Daktari Saif Hassan Sule, fundisha. Mzungumzaji kamaliza kuzungumza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ukristo ni mzigo zaidi ya mzigo wa misumari. Kuna vitu ukivizungumza unajifunza kabisa kwamba uelewa ndiyo shida, na ni watu wanapenda kubadilika. Jana wamemtetea Mungu, leo wanamuua. Sasa hivi hapa kasoma 3:55 Qur'ani, anasema ile aya inamkusudia Isa na Isa ndiyo Yesu. Tukipanga sasa hivi tufanye mada baadaye, Yesu ndo Isa au sio? Watakuja na hoja Yesu na Isa ni watu wawili tofauti. Ila sasa hivi anamtumia Isa ndo Yesu. Sasa hivi tukipanga mada Isa ndo Yesu, atakuja na mada Isa na Yesu ni watu wawili tofauti. Huo ndio Ukristo. Yaani Ukristo ni kufungwa akili alafu mtu mwingine anaziendesha anavyotaka. Wakatae kama haya maneno anayosema sio, aje hapa aseme kama Isa ndo Yesu. Aje atamke hapa yule Ndacha, aje aseme hapa Isa ndo Yesu, aje aseme anaamini Isa ndo Yesu. Yaani akija hapa anabadilika, Isa na Yesu watu wawili tofauti. Ila kwenye mada hii Isa ndo Yesu, kwa sababu kuna aya za Qur'ani anazitaka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu, amesoma vitabu. Sisi hatusimami hapa kuhubiri Ukristo. Mimi nimesimama hapa kuhubiri Uislamu. Jukumu langu na wajibu wangu wa kwanza ni kuonyesha evidence zinazothibitisha Mafundisho ya Uislamu juu ya kuwa Yesu hakufa msalabani. Sijaletwa hapa nisimame nijibu hoja za Ndacha kwamba Yesu kafa msalabani, la, nafundisha. Muda wa kujibu utafika na vitabu nitamfundisha atavijua. Yaani yeye anataka kunifundisha mimi, anadhani mimi ni mwalimu usinibaini. Eti nitoke hapa niende nifuate anachokitaka mpaka tunamaliza mjadala. Mimi sikuja kujibu hoja za Wakristo, nimekuja kutetea msimamo wa Uislamu. Yesu hakufa msalabani. Ila muda wa majibu ukifika vitabu nitamfundisha. Lakini kafika hapa anasema ananikoga. Kunikoga mimi siogopi. Kwamba wewe hata ukinipa pesa za majini nazisafisha kwa damu ya Yesu kwa sababu zinakuwa safi, majini ndo mashetani. Ikiwa mimi nimekaa na majini na natumia pesa za majini na mashetani, nimejifunza kwa Yesu. 6:70 Yohana. Soma kwanza hiyo. Mfungulieni maiki msomaji. Yohana 6:70.
6:70 Yohana. Yesu akasema, je,
Mimi Yesu
sikuwachagua ninyi thnashara?
Sikuwachagua nyie 12?
Na mmoja wenu ni shetani?
Na mmoja wenu kati ya hao ni shetani. Kumbe Yesu katika wanafunzi wake 12 mmoja ni shetani. Sasa kama mimi ninajifahari na mashetani, mwalimu wangu ni Yesu. Nashangaa nyie mnawakataa na mwalimu wenu anawachagua.
Tumalize hapa mwalimu.
Inawezekana ibilisi wenyewe katika nyie, kama sio yeye Ndacha Masawe. Endelea.
10:17 Luka.
10:17 Luka.
Inasema ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Bwana, Kumbe hata majini walikuwa wanatii jina la Yesu. Sasa mimi nitakuwa wa ajabu kiasi gani? 16:23 Mathayo, nyingine kula hiyo.
16:23 Mathayo.
Juu ya mashetani.
Akageuka
akamwambia
Petero, nenda nyuma yangu shetani.
Petero, Kumbe Petero ni shetani.
Ukikwazo
kwa sababu wewe ni kikwazo kwangu. Kumbe Yesu katika wanafunzi wake wawili walikuwa mashetani. Sasa unashangaa mashetani kuwa na kiti kanisani, si ndio kwenu huko? Yaani kama unataka tuzungumzie mashetani mwamba utakimbia. Yaani wewe twende kwenye mada, acha kutoka kwenye mada. Mdahalo wa kielimu tunazungumzia Yesu alikufa msalabani au hakufa msalabani. Qur'ani inasema habari ya kufa kwa Yesu msalabani 457 ina hitilafu kati yao. Kuna vitu wenyewe kwa wenyewe hawaelewani. Hebu niiulize Biblia, ni kweli kuna hitilafu juu ya tukio la kifo cha Bwana Yesu? Isije kawa Qur'ani ni maneno yaliyotungwa tungwa tu. Maana Qur'ani katika sura ya 5:48 kazi yake kuthibitisha na kuhukumu kwamba yamo ya kweli na yamo ya uongo. Tujue ni kweli kuna hitilafu katika swala la kifo cha Bwana Yesu. Matukio hayaelezwi kama yalivyo, wamejichanganya wenyewe. Tusomee kitabu cha Mathayo sura 27 aya 27.
27 27 Matthew.
Inasemaje?
Inasema, Ndipo askari waliwali
ndio. Ndipo askari waliwali
wakamchukua Yesu ndani ya Praetorio.
Wakamchukua Yesu ndani ya Praetorio.
Wakamkusanyikia kikosi kizima.
Wakakusanyika kikosi kizima.
Wakamvua nguo.
Wakamvua nguo zake.
Wakamvika vazi la zambarau jekundu.
Wakamvika vazi la rangi Wakamvika vazi la rangi Kumbe Yesu wakati anakwenda kusulubiwa, Mathayo anasema alivishwa rangi.
nyekundu. nyekundu.
Mathayo anasema alivishwa vazi la rangi Hebu tumuulize Marko, ni kweli alivishwa jekundu?
nyekundu.
15:16 Marko.
15:16 Marko. 15:16. Nao askari wakamchukua ndani ya behewa.
Nao askari Wakamchukua ndani ya behewa.
Ndiyo Praetorio.
Ndiyo Praetorio.
Yani nyumba ya uliwali.
Yani nyumba ya uliwali.
Wakakusanyika pamoja kikosi kizima.
Wakamkusanyikia pamoja kikosi kizima.
Wakamvika vazi la rangi ya zambarau.
Wakamvika vazi la rangi ya zambarau. Subiri. Mathayo anasema Yesu wakati anakwenda kusulubiwa Alipovuliwa nguo zake alivaa vazi jekundu. Marko anasema wakati wanakwenda kumsurubu, alipovuliwa nguo zake walimvika vazi la zambarau. Biblia ina uvivio wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu gani hajui kutofautisha nyekundu na zambarau? Roho Mtakatifu yupi huyo? Yaani hata wale waliokuwa wanasimulia tukio alivaa nini pia hawajui. Kwa nini ilikuwa hivyo? Kwa sababu Mungu anasema walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani kuwa ndiyo Nabii Isa. Lakini hata tukio lenyewe la kifo bado hawaelewani. Yaani wanakwenda hawaelewani. Huyu Bwana Yesu alikufa muda gani? Alikufa mchana, alikufa usiku? Bado wana mashaka, bado wana wasiwasi. Abdalla nani? Ali, upo mwanangu?
Hey, nipo.
Kwanza tuwafundishe.
Tuwafundishe.
Tunataka tujue Yesu alikufa wakati gani? Alikufa asubuhi, alikufa mchana?
Kwa imani.
Anza hapo hapo kwenye Marko.
Kwa imani yao.
Kwa imani yao. Anza hapo hapo kwenye Marko. Nenda pale chini. 15 ngapi?
15 kama kwenye 27 hivi nilikuwa
23. Anza 23.
nishaifunika mwalimu.
Fungua, fungua, sio shida. Muda si wa kwetu, bado tunajidai nao. Haina shida.
Haya. 15:23.
Anza kwanza Marko 16:12. Anza Marko 16:12.
16:12.
Anza hapo.
Inasema. Baadaye. Baada ya hayo.
Sio 16:12. Anza Yohana 19:16. 19:16 Yohana, anza hapo.
16
19 Yohana, anza hiyo aya.
Mnaoandika 16:19.
16:19 Yohana.
Yohana inasema hivi. 16:19.
Ndi 19:16.
Basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe.
Ndipo Yesu alipotiwa mikononi ili asulubiwe. Tukio linakuja hilo.
Nao wakampokea Yesu.
Nao wakampokea Yesu.
Akatoka.
Akatoka.
Hali akijichukulia msalaba wake.
Wanasema wakati Yesu alipokamatwa ili akauawe, wakati anakwenda kusurubiwa kutoka pale kwenye Pretorio ili aende kusurubiwa, ule msalaba Yesu alijichukulia mwenyewe anakwenda nao, kama ilivyo katika picha za Wakristo juu ya kusurubiwa. Endelea. Inatosha, inatosha. Luka 23:36. Naye anasemaje?
Huyu mwenzio
23:36 Luka.
23:36.
36, kuhani huyo.
Inasema watu wakasimama.
Watu wakasimama. 23:36 Luka.
Tuanze 33.
Sawa.
Na walipofika mahali paitwapo fuvu la kichwa, ndipo walipomsulubisha yeye.
Rudi nyuma kidogo.
Nirudi nyuma. Luka.
Nataka nani alibeba msalaba? 26.
26.
26.
Na walipokuwa wakimuondoa, walimkamata mtu mmoja, Simeoni Mkirene, aliyekuwa ametoka mashamba, wakamtwika msalaba wa Yesu auchukue yeye.
Tulia. Kwa hiyo kwa mujibu wa maandiko haya mawili, Marko anasema vingine, Luka anasema vingine. Marko anasema msalaba alibeba mwenyewe, yaani Yohana anasema msalaba alibeba mwenyewe. Luka anasema hapana, msalaba alibeba Simeoni Mkirene wakati anakwenda kusurubiwa. Sasa tunatakiwa kujiuliza, Yesu aliyesurubiwa ni yupi? Yule aliyebebewa msalaba au huyu aliyejibebea msalaba mwenyewe? Qur'ani inasema hawana yakini juu ya jambo hilo, wana mashaka ya kwamba kweli walimuua Nabii Isa. Yesu kwa mujibu wa mafundisho haya hakufa msalabani hata kidogo. Hata nyinyi wenyewe pia mnaishi kwa mashaka na uhakika yasiyokuwa na uhakika. Ukisoma katika Mathayo 27 kuanzia aya 36 utaona kwamba Bwana Yesu alikuwa majira ya saa 6 yuko mahakamani kwa Pilato. Lakini ukisoma katika kitabu cha Marko sura ya 15 kuanzia 36 Unaambiwa Yesu saa 3 asubuhi tayari keshasulubiwa. Ukimuuliza Mathayo, Yohana katika kitabu chake cha Yohana sura ya 19 kuanzia aya 17 na kuendelea, anakuambia saa 9 jioni, 36, saa 9 jioni Yesu ndo aliwekwa msalabani. Swali linakuja, Yesu aliyewaokolea dhambi wa Kristo ni yupi? Aliyekufa saa 3 asubuhi, aliyekuwa mahakamani saa 6 anahukumiwa, au aliyekufa saa 9 jioni? Hii yote ni mipango ya maneno ambayo haina uhakika juu ya mafundisho. Mungu anamaliza kesi, anasema kwa yakini hawakumuua. Kwa hiyo Bwana Yesu hakuuawa msalabani. Bwana Yesu hakufa kifo cha msalaba, kwa sababu kifo cha msalaba ni laana. Lakini hapa anatuambia Bwana Ndacha katoa 3:13 Galatia, isome.
3:13 Galatia.
Inasemaje?
Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati.
Kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. We subiri kwanza, mbogo bado. Hiyo nitamuua nayo baadaye, subiri. Amekiri kwa mara ya kwanza hapa Ndacha kwamba Yesu alikuwa na laana. Yaani alikaa msalabani, alifanywa laana. Amekiri kwamba Yesu alikuwa laana. Aliyefanywa laana ana laana. Hivi ni kweli nabii wa Mungu awe ana laana? Hivi Wakristo hamuoni haya? Mnaenda kumtia laana mtoto wa mtu, zinaa mzininyie, wizi mfanyenie, ushoga ufanywe na watu wa dunia. Yesu ajikute tu anabeba laana kweli? Ah, jamani, muoneni huruma mtoto wa watu. Kwa sababu hana baba ndo mnamuonea, au kwa sababu mama yake kesha kufa? Msimuonee jamani. Bwana Yesu hata kwa bahati mbaya hawezi kuwa na laana. Na ndiyo maana Uislamu ukakataa kifo cha Yesu, kwa sababu unapinga kwamba Yesu hawezi kulaaniwa. Lakini leo Ndacha hapa kathibitishia watu eti Yesu amelaaniwa. Ina maana Yesu anakwenda motoni kwa sababu walaaniwa wote wanakwenda motoni. Yaani Yesu aende motoni kwa sababu ya dhambi za Wakristo. Hizi ni akili. Hizi ni akili za binadamu, sio akili za maandiko ya Mungu. Ndio maana Yesu anasema kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni hilo litaongolewa. Waacheni hao viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimuongoza kipofu mwenzake watatumbukia wote shimoni watu wawili. Ikiwa kifo cha Yesu ulikuwa ni mpango wa Mungu ili Wakristo waokoke, naomba ulete haya hapa. Mungu mwenyewe anasema Yesu kafa msalabani kwa ajili ya Wakristo. Njoo utoe hiyo aya hapa. Ikiwa kifo cha Yesu ni mpango wa Mungu ili Wakristo waende mbinguni, uje utoe hapa aya. Mungu mwenyewe anasema, usiniletee habari za maneno ya watu. Mungu mwenyewe aseme Yesu amekufa msalabani kwa sababu ya ondoleo la dhambi za Wakristo. Uje utuonyeshe hapa. Hatutaki barabara wala maneno yako. Wassalamu alaikum.
Sallallahu ala Muhammad. Takbir. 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 Naam. Hii ndio raha ya kuwa na watu wanaojua, halafu kuwa na watu wanaozungumza. Ni raha sana. Na ndio maana unakuta mwalimu hatumiagi aya nyingi, lakini mzungumzaji gazeti. Mdogo wangu, tuvumilie, mambo yanakwenda vizuri. Ndugu zangu, ratiba iliyopo sasa hivi, saa hizi ni saa 7. Leo tunahitaji tupate maswali mengi sana.
Wa swali la kwanza ni Mwalimu Ndacha. Ndio. Sallu ala nabi. Waswahili wanasemaga sio kuzidiwa kwa mashambulizi, eh? Ila ni kujipanga vizuri. Sasa inabidi tuwasikilize warudishe mpira kwa kipa. Sallu ala nabi. Kwa sababu wamerudisha mpira kwa kipa, tutakwenda break. Tutakwenda mapumziko sisi tupate kufanya ibada ya sala ya dhuhuri. Ya sala ya dhuhuri porudi hapa itakuwa ni summary dakika 5 5 kwa ajili ya kukumbushana, kwa sababu Shibe ni mwana Malaysia. Huenda tukawa tumesahau mada ni nini. Tutakumbushana mada dakika 5 5, halafu tutakwenda kwenye maswali. Sasa wanasema eti leo anze kuuliza Sule. Sawa. Si hatuna haina neno. Sule ndo atakaye kuuliza swali. Ndio tulivyokubaliana hapa. Msije mkasema mbona jana ilikuwa na leo imekuwa. Ni makubaliano tu, limeletwa ombi kule kwamba Sule ndio aanze kuuliza, basi haina neno, Sule ndiye atakayeanza kuuliza. Tushike hivyo, ratiba ya leo itakuwa ni nzuri zaidi. Saa 8 kasoro dakika 10 tuwe hapa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, tuanze mjadala wetu sehemu ya pili. Kwa hivyo inshallah Mungu ajalie tupate chakula kilicho bora zaidi kwa afya, na vinywaji vya kunywa pia tuchague, tusije tukatumia vinywaji vitakavyokuja kutupoteza malengo.
Okay. Asante. Check mic, check mic. Asante. Hey. Asante. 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 Check mic. Asante. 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 He.